Wakati wa kuandaa picha au video ambayo utaitumia kwenye matangazo yako, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia sana ili uweze kutengeneza tangazo ambalo litakuwa ni bora zaidi, na hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia kiundani kabisa. Kitu cha kwanza ni headline. Headline ndio itadefine kwa namna gani itateka attention ya wateja ambao unawataka, lakini pia headline itaamua kwa asilimia kubwa sana kuweza kuwashawishi zaidi wateja ambao wanataka kuliona hilo tangazo lako. Vile vile call to action nao pia ita play part kubwa sana ambayo watu wataifanya baada ya kuwa wameliona tangazo. Na tunapozungumzia call to action, tunazungumzia kile kitu ambacho unataka baada ya watu kuwa wameliona tangazo lako, unataka wafanye nini? Hii ndio tunaita call to action. Kwa hiyo combination ya headline pamoja na call to action katika tangazo lako ni vitu ambavyo vinaamua kwa kiasi kikubwa sana tangazo liweze kufanikiwa katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza headline nzuri, lakini pia call to action ambayo iko vizuri kabisa inayoendana na headline ambayo umeweza kuiweka. Na headline unaweza ukaandika headline yoyote ambayo inazungumzia direct kitu ambacho unakitangaza, lakini pia inaenda direct zaidi kuhusiana na hiyo product ambayo unaitangaza. And then call to action ukaweka kitu chochote ambacho unataka watu wakifanye baada ya kuwa wameliona tangazo lako. By the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie katika comment nataka, nami nitakusaidia, utajifunza bila changamoto yoyote.